Akhraja al-Imam Tirmidhi wa ghayruhu min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul. Amesimulia al-Imam Tirmidhi hadithi ambayo sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul: ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia umati wake na kumwambia kila mmoja katika Waislamu, ittaqillaha haythuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Sawa ikiwa nyumbani, basi hapo nyumbani kuna maagizo maalum ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Muogope Allah ukiwa hapo nyumbani. Sawa ikiwa uko kazini, muogope Allah ukiwa upo kazini. Sawa ikiwa uko njiani, muogope Allah. Sawa ikiwa uko pamoja na watu au uko peke yako. Sawa ikiwa upo katika dhamana au hupo katika dhamana. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Chunga amri za Allah pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Chunga makatazo ya Allah usije ukayaingia pale ambapo utakapokuwa wewe upo. Wa atbi sayyi'ata hasanata tamhuha, nafuatisha kwa lile baya ambayo wewe uliokuwa umelifanya, fuatishia jema, tamhuha, hilo jema litalifuta lile baya ambalo uliokuwa umeteleza ukawa ni mwenye kulitenda.